Na mambo ni vipi, mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana, kuna ishu kubwa ambayo inahusu majanti wawili kutokea hapa 255 ambao of course bwana wamezidi kuandika historia kila siku, na chochote ambacho wanazidi kukifanya basi huwaga kinaenda viral kwa ukubwa sana, na idadi kubwa ya watu bwana inazidi kupata attention kubwa sana kutokana na kwamba watu wengi wanazidi kufuatilia hii couple kwamba ni couple ambayo ni couple bora ya muda wote, lakini imekuwa ina drama nyingi sana. So vitu ambavyo vinakuwa vina happen hapo katikati ndivyo ambavyo vimekuwa vikilaiza pia attention kwa upande wao, na hawa si wengine bali ni Zuchu na Diamond Platnumz ambao hawa bwana wako kwenye uhusiano wa kimapenzi, na tukisema tu wape jina kama ambavyo wameweza kufanya ama watu wa magharibi kule au mahusiano ya watu wa magharibi, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Chioma wanaojiita Chivido, basi wao naweza nikawapa Dizuchu kwamba wao ndo mahusiano yao yawe na short name kama hiyo kwamba Dizu. Dizu inaweza ikawa ni ngoma ni weakness au naweza nikasema ni acronym fulani hivi ambayo imetulia sana na itakuwa inawakilisha vizuri sana kapo yao. So hawa watu wawili nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu Dizu wamekuwepo katika uhusiano wa kimapenzi for long time, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen hapa katikati. Kumbuka kwamba kama right now tumeweza kuona kuna ugomvi mkubwa ambao umekuja kuonekana umeweza kuibuka kwa upande mmoja kati ya mzazi mweza wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zari the Boss Lady ambaye of course kwa kipindi cha way back walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini wakaweza kuachana na kila mmoja akaweza kupita njia yake. Diamond Platnumz akabaki 255, upande wa Zari the Boss Lady akaweza kwenda kipande cha South Africa ambako huku pia akaanzisha familia nyingine kwa kuweza kuwa na mahusiano na mtu mwingine ambaye si mwingine bali ni Shakib. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz pia akaweza kumove on kwa kuweza kuanzisha pia mahusiano yake ya kimapenzi na mtu mwingine ambaye si mwingine bali ni Zuchu, japokuwa hapa katikati palikuwa pana mahusiano mengi, watu kama kina Hamisa Mobetto alipita, mtu kama vile Tanasha Donna amepita na wengine wengi, lakini at the end of the day amekuja kutua kwa Zuchu ambaye of course ameonekana kwamba no peaceful mind kwake, anayempa amani na vitu kama hizo. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapa katikati ambayo of course imeonekana kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye amekuwa ni reason ya ugomvi mkubwa kuweza kutokea kipande cha South Africa pale, lakini pia hata kwa mara ya kwanza alipokuweza kukutana hawa watu wawili ambao ni wazazi wenza, of course ni bomu kubwa sana waga lina happen wakionekana wako pamoja, na ni kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa ametoka kuachia ngoma Mapoza ambayo amefanya featuring na Mr Blue, lakini pia na Jay Melody, na of course katika namna ya kufanya promotion basi akaona ni bora bwana aweze kumshirikisha Zari the Boss Lady kwa kuweza kuona kwamba ngoma itaenda viral na vitu kama hizo, na ilifanikiwa kuweza kwenda viral, lakini ugomvi ambao ulikuja kuibuka hapa katikati ulileta gumzo sana. So ugomvi uliotokea mpaka Zuchu akachukua mabegi na vitu kama hizo ni moja kati ya scenario ambayo hata Zuchu hapendelei kwamba iweze kutokea tena for this time around, kwa sababu anaamini kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo alikosea, labda ilikuwa ni temper ya hali ya juu, kuchukua maamuzi ya hali ya juu, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz pia huwa anahisi kwamba kuna vitu alikosea, lakini kwa this time around aliposhuka kipande cha South Africa haijaweza kuonekana kwamba Zuchu na Diamond Platnumz labda ameweza kugombana na vitu kama hizo, kutokana na kwamba walipeana pia taarifa mapema na vitu kama hizo. Lakini kwa upande huku sasa wa Zari Boss Lady na Shakibu, ugomvi mkubwa ambao umeweza kutokea mpaka right now kila mmoja ameweza kumunfollow mwenzie katika mtandao wa Instagram na vitu kama hizo. So hii yote inazidi kudhihirisha kwamba mapenzi bwana ni kitu fulani hivi ambacho of course kinaweza ka change kwa muda wote kutokana na namna ambavyo mwenzio anaweza kachukulia jambo na vitu kama hizo. So issue ambayo imekuja ku happen bwana ni kwamba hawa watu wawili kwa upande wao ni kama vile wameamua sasa kuweza kurudisha mapenzi yao kwa nguvu kubwa sana, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu sio kitu cha kawaida walichoweza kukifanya, na of course kimeweza kuacha alama kubwa sana, kwa sababu kimeweza kumfanya pia hata Diamond Platnumz kuweza kufunguka kwa namna gani ambavyo amekuwa akiridhishwa right now kwenye penzi zito ambayo yuko nalo na mtoto huyu mwenye chuchu saa 6 kutoka Zanzibar, na yeye akidai kwamba anapata mahaba mazito sana, mapenzi mazito kuweza kutoka visiwani Zanzibar ambako huko kuna marashi ya karafuu. So hivyo inamaanisha kwamba kuna vitu vizuri ambavyo anafanyiwa na Zuchu, na hivi ndivyo ambavyo vimezidi kumchanganya kwa kiasi kikubwa sana kila siku na kuhisi kwamba Zuchu ni mtu sahihi sana kwake na amekuwa akimfanyia mambo ambayo of course yanazidi kumfanya pia azidi kuchanganyikiwa kwa kiasi kikubwa sana na kuhisi kwamba ni kama vile ameokota embe dodo chini ya mnazi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Amekuwa kwenye mahusiano mengi tofauti tofauti, lakini inaonekana amani na peaceful yake imeweza kutokea hapa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya makengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya issue ambayo of course imezua attention kubwa sana na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu sio kitu ambacho waliweza kukipanga kuweza kuhappen, lakini kadri siku ambavyo zinazidi kutokea bwana, zinavyozidi kwenda tunazidi kuona mambo yanazidi kubadilika sana kwa upande wao. Tunazidi kuona Diamond Platnumz ni kama vile anazidi kuonesha dhahiri shahiri yupo mahali sahihi sana ambako huku bwana amekuwa akipendezeshwa na mapenzi ambayo anakuwa anayapata kila siku, lakini pia the way ambavyo anakuwa na feel ule upendo mkubwa sana ambao anaupata kutoka kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu. Na haya ni mautundu ambayo Zuchu amekuwa akiyafanya so many times, na hii imeweza kuonekana dhahiri shahiri hata kwa Diamond Platnumz kuweza kuconfirm kwamba right now bwana amekuwa kila mapenzi mazito sana ambayo haya amezidi kumchanganya kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba yuko confidence kabisa kuweza kudai kwamba Zuchu ni mwanamke wake ambaye anataka kuja kumuoa kabisa na kuweza kuhakikisha kwamba anatimiza adhima ya ndoto zake zile alizokuwa anaziwishi kupata watoto na yeye, lakini pia kuweza kuolewa kabisa na vitu kama hizo. So hii huenda ika happen kabisa kwa sababu amekuja kuona kwamba ni mtu ambaye ni sahihi kwake, lakini pia ni mtu ambaye anatimiza zile haja za kihisia kwa upande wake, especially kumfanya anakuwa peaceful mindset na vitu kama hizo. So hata ufanyaji wake wa kazi pia unakuwa katika namna ambayo inakuwa ni bora sana kila siku, na kujikuta kazi yake anaweza kufanya ikawa vizuri zaidi katika engo ya music na ikiendelea kufanya kazi zake zinakuwa ni bora zaidi kwa muda wote, kwa sababu ni jambo ambalo alikuwa expect kwamba Zuchu bwana anaweza kawa ni mtu ambaye ana moyo kama huu, lakini pia tumeweza kuona ameweza kumpatia Anjella gari, moyo fulani wa kitofauti zaidi. Sio rahisi kufanya vitu kama hizo, so kutekea na kufikiri kuhisi vile ambavyo anahisi mtu mwingine, kitu ambacho of course kina hadi kitu kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.